Maonyesho yake ya kila mwaka ya kiwanda cha kuunda magari nchini KMI. Wadau mbalimbali katika sekta ya magari na vipuri walijitokeza kushuhudia bidhaa zilizoko sokoni. Maonyesho haya katika jumba la Sarit jijini Nairobi yalihusisha zaidi ya magari 40 ya aina mbalimbali. Maonyesho haya ya siku tatu yanahusu ubunifu katika uundaji wa magari. Kulingana na mwenyekiti wa kiwanda cha KMI Naresh Lekha, lengo la mwaka huu ni kuendeleza teknolojia na mbinu za kisasa katika uundaji wa magari ambayo anasema yatasaidia katika kudumisha hewa safi na kufanikisha juhudi za serikali za kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi.
Most people have brought in the high-end vehicles which are more eco-friendly, more green. You'll see some electric vehicles. So basically, the last motor show was held about 4 years ago. And in last 4 years, the automobile industry has seen a lot of new technologies, and that's what is on display today. So you'll see modern vehicles, good vehicles. So that's what is on display, and I think ideal time for customers to come and see the entire range of product under one roof. So it's very easy for them to come and view the vehicles and take informed decisions about what they want to buy.
Ikishirikiana na kampuni ya NCBA, ajenda hii itaweza kupewa kipaumbele kwa kuwapa wabunifu ufadhili wa kifedha.
I think the other thing that you'll see showcased here today is the new technology on electric vehicles. One of the things that NCBA has announced is a commitment, one of 2 billion shillings to help customers acquire electric vehicles. And more importantly, as part of our sustainability, we are partnering with others to roll out electric charging stations. And indeed, already we have rolled out 2 electric charging stations in our offices available to customers and the public.
Haya yanajiri huku benki ya NCBA ikiendelea kupanua mtandao wake nchini. Hii leo NCBA imefungua tawi jipya katika kaunti ya Migori. Uzinduzi ulifanywa na gavana wa kaunti hii Ochilo Ayacko.
For our people to access financial resources, financial pieces of advice that are of value, and products, financial products that make our people grow.
Gertrude Burgay, K24 Nairobi.